السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، وحقيقة tuna sababu nyingi sana za sisi kumshukuru Allah Mola wetu Jalla Jalaluhu, kwa sababu neema zake zilizoko juu yetu ni nyingi sana, hatuwezi kuzihesabu, hatuwezi kuzithibiti. Na katika neema zake kubwa kabisa ni huu Uislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea mwongozo katika maisha yetu na mfumo kamili wa maisha. Mfumo huu unaitwa Uislamu. Akaurahisisha mfumo huu kwa kutuletea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamfanya yeye kuwa ndiye mtume wetu, akamchagua yeye, akamleta kwetu kwamba huyu ndiye atakayekuwa mtume kwenu, ndiye atakayewapa habari zangu. Jambo gani ninalitaka mlifanye, jambo gani silitaki mliache. Huyu ndiye atakayewapa miongozo kuhusu mimi ni nani, ninataka nini, na hayo ninayotaka mtayatekeleza vipi. Huyu ndiye atakayewapa mwongozo wa kwamba ukifanya jambo fulani utapata nini duniani na akhera, na ukiliacha jambo fulani utapata nini na utakosa nini hapa duniani na akhera. Akatuletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa kazi hiyo. Na mtume huyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam akapewa maandiko matakatifu, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, risala ile na kitabu kile au ujumbe ule ukaletwa kwetu, kwa sababu maandishi yanabakia kwa muda mrefu na wanadamu wanakwisha. Ili kuyathibitisha yale ambayo amemtuma nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi akaweka maandishi ya kudumu ambayo ni maneno yake subhanahu wa ta'ala, kalamuhu subhanahu wa ta'ala, minhu bada wa ilayhi yaud, Al-Qur'an al-Karim. Ikaletwa kitabu hiki. Kitabu kimeitwa kuwa ni hudan lilmuttaqin, ni muongozo kwa almuttaqin, wenye kumwogopa Allah. Yeyote mwenye hofu ya kumwogopa Allah, hiki kitabu kitamuongoza, atayaheshimu yaliyomo ndani, yale yaliyoamrishwa atayakubali, atashikamana nayo, na yale yaliyokatazwa atakatazika nayo, atayaacha. Kitamuongoza kitabu hiki kwenye kumwabudu Mola wake, kitamuongoza kitabu hiki katika kila jema lililoamrishwa ili kulielekea namna ya kulifanya, na yale mabaya ayepuke. Kikawekwa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mwalimu mkuu wa kukifasiri kitabu hiki na kukifafanua ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na yale yake ambayo yamefafanua kitabu hiki pia nayo yakawekwa katika maandishi ili yabaki kuwa ni mwongozo na tafsiri sahihi ya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sisi tuna neema kubwa sana, neema ya Uislamu ambayo ametuletea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuletea kitabu na kutuletea Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tupate muongozo. Kwa hiyo masikitiko na hasara itarudi juu yetu sisi wenyewe pale tutakapokuwa tumeupuuza muongozo huu, tukauacha, tumeipuuza hii dini tukashika mingine, au tukataka kuchanganya mafunzo ya Allah na mafunzo ya wengine tukayafanya yote kuwa ni sawa. Hii hasara itageuka kwetu sisi, kwa kuwa mwongozo upo uliokamilika, mwongozo mzuri kabisa. Mwongozo huu tukishikamana nao watupeleka moja kwa moja kwenye ile njia iliyonyooka mpaka tuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo uiddat lilmuttaqin. Mwongozo huu umebainisha njia hiyo, kwa hiyo ukiifuata uenda moja kwa moja wewe. Mwongozo huu ukiuacha ukaingia katika njia nyingine, utakupelekea moja kwa moja mpaka kwenye ghadhabu na adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hatimaye utakwenda kuingia katika moto annar, ambao uiddat lilkafirin, moto ambao umeandaliwa kwa ajili ya makafiri. Sasa hasara itakuwa juu yetu sisi tutakapokuwa tumeacha njia hii. Nimetanguliza kuyasema maneno haya kwa munasaba huu wa hili jambo ambalo limetukusanya hapa, na kwa munasaba wa maneno aliyotangulia kuyazungumza ndugu yangu Sheikh Abul Aliya hafidhahullah Ta'ala katika jambo zima la ndoa. Mimi nitatilia mkazo baadhi ya vipengele alivyotangulia kuvisema ili tusitoke katika mtiririko mmoja. Wa ila ilikuwa nimepanga nizungumze kitu kingine mbali kabisa, ili jambo la lililotukusanya hapa liwe ni kama ni maneno tu ya kuingia kati, alafu ni kama fursa, tumepata fursa ya kusema maneno fulani, lakini hayo mengine mimi nitayaacha, nitayazungumza yale ambayo yeye ameyazungumza katika baadhi ya nukta, lakini kwa namna nyingine kidogo, maneno yale yale, lakini namna ya uzungumzaji wa tofautiana. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake Al-Karim, kitabu ambacho nimekitaja hapa kuwa ndiyo mwongozo tumeletewa sisi Waislamu, na kwa fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala na rahma zake akaleta kitabu hiki na akamleta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema katika sura Ar-Ra'd, walaqad arsalna rusulan min qablik waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya wama kana lirasulin an ya'tiya biayatin illa biidhnillah likulli ajalin kitab yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit wa 'indahu ummul kitab. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walaqad arsalna rusulan min qablik, wallahi, kwa hakika tumewatuma tumewapeleka mitume wengi kabla yako. Walaqad arsalna rusulan min qablik, wallahi, kwa hakika tumewapeleka mitume wengi kabla yako, yani kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walishapita mitume wengi tu wa Allah subhanahu wa ta'ala aliwatuma kwa watu wa ardhini. Kwa hiyo ashawatuma mitume wengi tu kwa watu, lakini waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya, Tukajalia kwao mitume hao wake na vizazi, kwa maana kwamba hao mitume walioa katika utaratibu waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, walielekezwa waoe, na kupitia ndoa hizo wakapata vizazi, wakazaa. Mfano Nabiullahi Nuhu alayhi salatu wassalam alioa na akazaa, na katika vizazi vya Nabiullahi Nuhu na sisi tumo sote, sisi tumepita kwa Nabii Nuhu alayhi salatu wassalam, lakini alioa na akazaa watoto. Katika watoto wa Nabiullahi Nuhu alayhi salatu wassalam aliokuwa nao katika safina yake baada ya ulimwengu kugharikishwa ni Ham na Sam na Yafith. Ham, Sam na Yafith. Kwa hiyo mmoja katika watoto hawa ndiye baba wa hao wa Afrika na wengine mataifa mengine. Waja'alna dhurriyyatahu humul baqin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema tulijalia kizazi chake Nabiullahi Nuhu alayhi salatu wassalam ndio waliobakia katika ile gharka. Hakuna aliyebakia, kilichobakia ni kizazi cha Nuhu alayhi salatu wassalam peke yake, wengine wote waliangamia. Ndio baada ya hapo vikaja vizazi vingine, wakazaliwa manabii Nabiullahi Ibrahim, kaja Nabiullahi Lut na wengineo na wengineo na wengineo, mpaka tukazaliwa sisi tukapatikana katika ulimwengu. Lakini ilipitia katika njia ya azwajan, njia ya wake, manabii walioa. Nabiullahi Yaqub alayhi salatu wassalam ndiye aliyezaa taifa, kwa sababu yeye ni Israeli na ndiye aliyezaa wana wa Israeli. Msikia, wana wa Israeli ni kizazi cha Nabiullahi Yaqub alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo kama kuna mtume yoyote katika mitume wa Allah ambaye hakuoa, basi ni kwa sababu maalum alizotaka Allah, kama vile Nabiullahi Isa alayhi salatu wassalam hakuoa, Nabiullahi Yahya hakuoa, wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin, kwa sababu alikuwa hasur. Kwa hiyo ni hao, lakini mitume wote waliobaki Allah subhanahu wa ta'ala aliwajalia, aliwaamrisha waoe na akajalia kwao kizazi na watu wakazalikana. Wama kana lirasulin an ya'tiya biayatin illa biidhnillah, na hapana mtume yoyote, haitakikani kwa mtume yoyote kuleta aya, kuleta muujiza isipokuwa kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Likulli ajalin kitab, kila muda una maandishi maalum, kila muda ume kwenye maandishi kwamba zama hizi zitakuwa ni miaka 100 au kizazi hiki kitakuwa ni miaka 50, basi miaka 50 ishaandikwa. Likulli ajalin kitab, yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Katika aya hii niliyosoma, walaqad arsalna rusulan min qablik waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya, nimeisoma ili kuthibitisha kwamba ndoa ni ibada. Ndoa ni ibada. Ibada hii imewekwa tangu enzi za mitume, haikuzushwa jana na juzi. Ni ibada kongwe kabisa katika ibada muhimu. Kuna wakati kuoa kunakuwa ni wajibu, kwa maana ni faradhi kwa muoaji kuoa, na kuna wakati inakuwa ni jambo mandubu, jambo la sunna, anatakiwa aoe mtu. Lakini kuna wakati kuoa kunakuwa ni haramu, wakati mwingine ni makruh, na wakati mwingine labaki kuwa ni jambo mubaha. Kwa hiyo ni jambo limezungukwa na al-ahkamu at-taklifiyya, ahkamu at-taklifiyya al-khamsa, al-ahkamu at-taklifiyya al-khamsa, zile hukumu za kitaklifu ambazo ni tano.
Ndoa imezungukwa na hukumu hizo kwa sababu ni ibada, na wameoa mitume na ameoa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa kama ni ibada na mitume wamelifanya jambo hili, tunatakiwa tulitazame jambo hili kwa jicho la ibada. Leo hii jamii yetu, baadhi yetu tupo hapa na wengine hawapo, watasikiza maneno haya na wengine watafikishiwa na wenzao, lakini kiufupi ni kwamba jamii yetu tuliokuwepo hapa na ambao hawapo, wengi katika sisi, familia zetu zinatoa juhudi kubwa sana ya kuhakikisha wanalitoa jambo la ndoa kutoka katika ibada kulipeleka katika ada na mila. Leo kuna mkinzano mkubwa sana wa kifamilia kuhusiana na jambo la ndoa. Vipi ndoa itatekelezwa, kuanzia kwenye kutafuta mke mpaka kupeleka posa na kuchumbia, mpaka mambo ya kupokea mahari na makubaliano baina ya upande wa mke na upande wa mume, mpaka kufikia katika kuoana na sherehe za ndoa, namna zitakavyofanyika na taratibu zote baada ya hapo, na maisha ya ndoa wanaoishi wanandoa, na mambo yanayozuka ndani ya maisha yale, furaha, huzuni, maafikiano, migongano, bali mambo ya talaka, namna watu wanavyoachana, eda, namna wanawake sasa hivi wanavyoipuuza eda na kuikataa eda ya kisheria, masala ya malezi, nani atalea watoto baada ya kuwa baba na mama wametengana, mpaka mwisho wa maisha. Ukitazama hapo utaona sisi Waislamu wenyewe sisi tunafanya upinzani mkubwa sana dhidi ya sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi Waislamu wenyewe tuna mikakati kabambe ya kuikataa sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na huku tukijinasibisha na Uislamu, na huku tukiudai Uislamu, lakini ndoa peke yake kutoka mwanzo nilipoutaja mwanzo wake mpaka mwisho wake, pana kielelezo kikubwa sana kinachothibitisha kwamba Waislamu wengi au watu wengi wanaodai Uislamu wana mchango mkubwa kabisa wa kuipiga vita sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sikwambii katika mambo mengineyo, sisi katika mnasaba na munasaba wa jambo la ndoa. Kwa hiyo tutazungumzia jambo hili la ndoa na namna sisi Waislamu tulivyokuwa ni wapinzani wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika jambo hili. Kwa kweli tunasikitisha sana neema tuliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, neema ya Uislamu, neema ya kuletewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, neema ya Qur'an na mfumo huu mzima wa maisha tuliopewa sisi, tukapendelewa sisi. Wallahi sisi ni watu wa ajabu kabisa, watu wenye kusikitisha sana, kwa kuona kwamba kwa makusudi baadhi yetu wanapambana kuhakikisha kwamba neema hii haiendelei, au wanataka kuififisha kwamba sawa, huo Uislamu upo, lakini na haya pia yapo. Watu wakaleta ubondei katika ndoa, watu wakaleta usambaa, wakaleta uzigua, wakaleta upare, wakaleta kila namna, mila zote za kimakabila zikaletwa pale katika ndoa, kwamba hizi mila zetu za wazee wetu hizi, lakini Uislamu, ndio Uislamu, lakini hizi mila.
Kuna Waislamu na wengine wanaswali swala tano. Jambo hili wanalipeleka kwa kutumia nguvu walizokuwa nazo pengine za kimali katika familia, ukubwa kwamba wao ndio wazee kwenye familia, kwa sababu yeye baba, kwa sababu yeye ni mama, kwa sababu yeye ndio kaka mkubwa wa harusi, kwa sababu yeye ni mjomba wake harusi, kwa sababu yeye ni shangazi yake harusi, kwa sababu yeye ni dada yake harusi, kwa sababu yeye ni kadha na kadha katika familia. Kwa hiyo yeye atakiwa asikilizwe vile anavyotaka. Kama wewe hutaki, kaa pembeni, usituletee dini hapa. Leo kuna Waislamu wamefikia kiwango hicho cha kupambana na sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Harusi zetu zina mila ndani, tena mila mbaya zinazopingana na mila ya Uislamu. Harusi zetu zina Ukristo ndani. Harusi zetu zina Uyahudi ndani. Harusi zetu sisi zina ufuska ndani. Harusi zetu sisi haogopewi Allah wala haheshimiwi yeyote. Tuache tufanye mambo yetu, Allah mambo ya Allah baadaye, au huko msikitini pelekeni mambo yenu. Lakini sisi hatutaki mambo yetu. Hii ni harusi ya mwenetu, tutafanya tunavyoweza sisi. Haya mambo ya Mungu mwachieni Mungu mwenyewe, mambo ya mtume mwachieni mtume mwenyewe. Sisi tuna jambo la mtoto wetu hapa, hatutaangalia hiyo dini yasemaje, sisi hatuangalii jambo hilo. Leo Waislamu wamefikia huko, wanafanya yote haya na huku wakitarajia baraka na rehma kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, huku wakitarajia ulinzi na hifadhi kutoka kwa Allah. Wanayafanya yote hayo, lakini baadaye wanatarajia kwamba Allah awahifadhie na awalindie watoto wao na ndoa yao. Ujeuri wote huo wanaofanya, bado wana matumaini kwamba Allah pamoja na kwamba wamemkasirisha, lakini atailinda ndoa ya watoto wao. Leo Waislamu wamefikia kiwango hicho na daraja hiyo. Ndipo pale ukitembea katika miji kwenye harusi nyingi za Waislamu, labda zimefanyika kama hapa Muheza, labda zimefanyika harusi 20, 30 mathalan za Waislamu nasema, basi utakayoikuta harusi haina munkar, kwamba harusi hii yafanyika bila ya kufuatwa mila za kipagani na mila za Kikristo. Ukiikuta harusi iko namna hiyo, basi katika 100 utapata 2, 1, lakini zingine zote lazima upagani utakuwepo hapo, lazima Ukristo utakuwepo hapo. Sio kwamba hawajui, wajua, wanaambiwa. Kwa sababu maneno kama haya tunayozungumza, mimi si wa kwanza kusema bwana. Watu washasema na watu wanasikia, wanaambiwa, lakini ni wakaidi wajeuri. Ukianza kwenye uchumba huko, leo vijana hujitafutia wachumba wao wenyewe, si jambo baya, lakini kwa njia zipi? Ya uchumba waanzaje? Wenyewe wajua njia zao za kutafuta uchumba. Utaletewa tu, baba huyu ni mchumba wangu au mama, lakini mara nyingi watoto wa kike wapita kwa mama zao na baba zao, mchumba wangu atakuja, wewe hata hujui pengine tayari washazungumza, washapanga mahari, baadaye naomba bwana, mtoto wetu ukapata mchumba, leteni mtu, lakini huko tayari kushapita mambo mengi, wewe hujui, umekaa tu hivi. Pengine mtoto wako yuko chuo huko, yuko wapi, kashapata mchumba, pengine aishi, pengine mimba pia kashapata. Na mara nyingine mama ajua au bibi ajua au dada ajua, kila kitu ajua, wewe hujui, umekaa tu kama mzuka tu uangalie. Sasa itabidi babake mje mtaarifu, mpite huku na huku, wapewa njia zote. Wewe utaona kama wageni wamekuja, oh, inshallah karibuni karibuni. Kumbe siku nyingi watu washamaliza mambo yao, washatafutana, washapatana na kila kitu.
Wewe ukitaka hivi bwana, hivi bwana, ona mambo yenda yenda yenda, jambo limekuwa. Kumbe ni siku nyingi tu jambo lishakuwa. Hivi sasa asilimia kubwa ya ndoa zinazoozeshwa tayari watu washamalizana wenyewe. Ndio sasa wewe kama mambo ya kizamani, wenyewe unasema ni mambo ya kizamani bana. Taleta mambo ya kizamani, sijui utafute mchumba, sijui ufanyaje na hivi na hivi. Kwa hiyo watu hawataki mambo haya. Hayo mambo yanaitwa kizamani ni mambo mazuri sana, ila wazee waliyaharibu, wazazi waliyaharibu, kwa sababu yale ya kizamani ni ya sheria ya Kiislamu. Wazazi wanatakiwa wawaozeshe watoto wao kwa yale maelezo aliyoyataja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa upande wa mume na kwa upande wa mke. Utaratibu huu watu walipouacha, nitakupigieni mfano katika hili, lakini utaratibu huu watu walipouacha, nitakupigieni mfano katika hili, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa mafunzo kwa upande huu na ametoa mafunzo kwa upande huu. Ametoa mafunzo kwa upande wa wanaume, akaelezea kwamba tunkahu almar'atu li arba'in, kikawaida watu huwaoa wanawake kwa ajili ya mambo manne: limaliha, walihasabiha, walijamaliha, walidiniha. Watu wana kawaida katika hizi jamii hizi, humu katika mjitamaa wetu, watu wana ada na kawaida ya kuoa wanawake kwa sababu ya mambo makuu manne. Moja katika ya manne mtu akipata au yote, basi watu wanaona kwamba umefanikiwa. Kuna watu wanawaoa wanawake kwa sababu ya mali. Bwana, yule mwanamke akufai, mtu ana mali, nishatoka katika kimaisha mimi bwana, naambia nifai. Yule mwanamke kadha kadha kadha, ana mali yule. Ndio pale utakuta mtu mwenyewe ameamua kuwa kibibi cha kizungu Kikristo kwa sababu kina mali, kapata kigiriki chake, mimi namuoa hivyo hivyo, nampeleka Ulaya. Wako watu wa namna hiyo. Huu ni mfano tu. Limali, kwa hiyo haangalii kwamba yeye ana miaka 25, yule ni bibi wa miaka 70, yeye haangalii kwa sababu ana mali. Hatusemi kwamba haifai kumuoa mtu mzima, lakini huyu kaangalia nini mpaka kumuoa yule? Kaangalia mali. Sasa wapo watu wa aina hiyo, huwezi kukataa. Mtume swalla salam anasema wapo. Kikawaida kuna watu wanaangalia watu wengine kwa sababu ya mali, pengine mali yake au mali ya baba yake au familia yake. Katika familia kuna mali, ataingia pale. Huyu mwanamke hakufai wewe, hana vigezo, lakini kwa sababu kuna jicho kishalipiga pale, mimi simwangalii huyu, naangalia kule. Limaliha walihasabiha, na kwa sababu ya hasabu yake, ukoo wake, fakhri yake. Anachokitafuta ni fakhri, kwamba huyu ni mwana wa mji, mimi ni mgeni hapa, kweli kioa hapa mimi nitakuwa nishakuwa mwenyeji mimi, hakuna wa kunigusa, kwa sababu wazazi wake na jamaa zake ni wana wa mji vindakindaki. Kwa hiyo anatafuta nguvu, anatafuta pawa katika eneo hilo, kwa sababu ameingia kwenye familia fulani. Wapo watu wa aina hiyo. Wengine wamo humu, ameingia mahali kuna kuoa, si kwa sababu mwanamke ana dini na maadili ya sawa sawa, wacha leo hili liko hivi hili, lakini naangalia wazee wake na jamaa zake, hawa wakoje? Ni watu wana vyeo, watu wana hivi, wana vile na vile, wana hasad. Kuna wanaoingia ndoa kwa sababu hiyo, walijamaliha, na kuna wanaoa wanawake kwa sababu ya uzuri wake. Anamwoa mwanamke kwa sababu ya uzuri, amemuona mwanamke huyu ni mzuri, zile sifa anazozitaka katika nafsi yake zipo. Kwa hiyo haangalii kitu kingine, yeye anaangalia uzuri wa mwanamke yule. Hata akinasihiwa, bwana yule mwanamke kufai, akiambiwa hivyo anamwambia mwenyewe, watu wasema bwana fulani kaniambia ufai wewe, lakini mimi hata.
Mimi anaambii mtu hapo, kwa sababu ya uzuri wa mwanamke. Wapo watu wa aina hiyo, hajui kwamba hata uzuri unakwenda ukaishi. Mwanamke anakwenda akafifia, wewe pia wafifia, ukakaa naye ukaona kama vile umekaa na nyanya yako, kwa mwanamke unakaa vile umekaa na bibi yako hivi hivi hivi, utasema subhanallah, imeingia ingiaje hapa mimi ha? Lakini uzuri ndio ulikupeleka pale, umeisha sasa. Sasa kwamba nini? Kwambia sasa kumebaki mazoea tu. Haya, na kuna ambao wanawaoa wanawake kwa sababu ya dini, yeye anachokitazama ni dini. Haya ni mambo manne. Sasa muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni upi? Maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa vijana wa Kiislamu, kwa vijana wanaotaka kuoa, vijana na watu wazima, muongozo ni upi? Mtume sallallahu alaihi wasallam, ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqul fadhfar bidhati ad-din taribat yadak, basi wewe mpate mwanamke mwenye dini, mwanamke mwenye maadili ya kidini ya Uislamu. Ni mtu amelelewa katika malezi ya sawasawa au ameukubali Uislamu sawa sawa kabisa, tabia zake, mwenendo wake, si mwanamke mchafu, si mchafu wa vitendo, si mchafu wa maneno, mwanamke mwenye kuistiri, mwenye haya, mwenye utu, mwenye Uislamu. Wewe mpate mwanamke huyu, mwanamke mwenye stara. Fadhfar bidhati dini. Ukimkosa mwanamke mwenye dini, taribat yadak, imegusa michanga mikono yako, umekula hasara, ushapigwa hapo. Haya ni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa vijana wanaotaka kuoa. Kwa nini aambiwe mwanamume atafute mwanamke mwenye dini? Sasa ukimpata mwanamke mwenye dini tena mzuri, hiyo ni kheri. Ukimpata mwanamke mwenye dini mzuri mwenye mali, hiyo ni kheri, khairun adhim. Ukimpata mwanamke mwenye dini, mwenye uzuri, mwenye mali na mtu mwenye fakhri, mwenye nasabu nzuri, hiyo ni khairun adhim adhim adhim. Aliyekusanya sifa hizo, lakini dini lazima iwepo. Lakini ukimpata mwenye sifa hizi tatu zote, mali, fakhri, nasabu yake na uzuri wake, lakini hana dini, kifo, wallahi ni kifo. Utapata matatizo makubwa katika ndoa yako. Afadhali ukose vyote hivi, lakini pawe na dini. Lakini ikiwa dini na kingine na kingine na kingine, basi ni kheri. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa la kutazama mtu ni kujua dini ya yule anayetaka kuingia naye mkataba wa ndoa. Huu ni upande mmoja. Upande mwingine, wanaambiwa wazazi na walezi na wasimamizi wa mwanamke na mwanamke mwenyewe, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu illa taf'alu takun fitnatun fil ard wa fasadun arid. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatoa mwongozo sasa, anawaambia wazazi wa mke, anawaambia wasimamizi na walezi wa mke, anawaambia wake, wanawake, watoto wa kike, atakapowajieni nyinyi yule ambaye mnairidhia dini yake, dini na tabia yake, basi muozesheni. Akija mtu ana tabia njema kabisa, Muislamu mwenye tabia njema kabisa, mwenye kushikamana na dini yake, akija anakuja kuposa kwenu, analeta maneno, muozesheni. Na msipofanya hivyo, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, msipofanya hivyo itapatikana takum fil ardi fitnatun, itapatikana fitna katika hii ardhi, utapatikana mtihani katika hii ardhi, wa fasadun arid, na ufisadi mpana.
Au wa fasadun kabirun, na ufisadi mkubwa, uharibifu mkubwa utajitokeza kwa sababu mmepuuzia mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa pana maneno mengi sana, lakini mimi nitayafupisha. Neno la kwanza katika mengi ni kwamba kitu cha msingi ambacho kinatakiwa kitazamwe kwa upande wa mume na upande wa mke ni dini na tabia, maadili. Leo amekuja mwanamume kwa sababu tu anafanya kazi nzuri, ana kazi nzuri mashaallah, mshahara wake mkubwa, kashajipanga katika maisha, ana vitega uchumi, ana makazi mazuri, alipokuja unyimwa mjua, ana magari, ana hiki, magari mazuri ya kutembelea. Amekuja kwenu, amekuja kuposa, na mwamjua ni mtu fasik fajir, ameleta posa kwako wewe, hali yako maskini, dhaifu hal, binti yako ndo kama hivyo iko hapo, lakini umemlea katika maadili mema. Yule amekuja na magari yake na pesa zake, ataka mke kwako. Dini ya kwambia usimpe, usimwozeshe, kwa sababu huyu ni mtu mwovu. Je, anasimamisha swala? Hakuna swala. Ni mtu avuta bangi au mlevi anakunywa mapombe, mtu fasik fajir, hana mwelekeo wa dini. Dini ya kwambia usimpe. Lakini leo hii akija mtu wa aina hiyo kwenye familia, baba akionyesha msimamo atapingwa na familia nzima, mama, wajomba, washangazi, wote wataingilia kati. Kwani ana nini? Kama ni dini si yake mwenyewe, lele, maneno chungu nzima. Kuna kitu amekitazama hapa mbali kule, kuna kitu, hakuna kingine zaidi ya dinar na dirham. Matokeo yake mtoto wako umemlea kwenye maadili mema, anachukuliwa na jinyang'au hilo, anakwenda kupoteza maadili yake na dini yake kwa sababu ya tamaa za kidunia, kwa sababu ya mali. Sasa Uislamu umetukataza tusifanye biashara za aina hii, tusifanye namna hii. Au kinyume chake, anakuja mtu mwema kabisa, mtu mzuri katika mashallah, dhahiri yake ni nzuri, yuko sawa kabisa, lakini hana mali, ana kila katika mali, mali yake hana kitu, maskini ndio ajiungaunga, pengine familia yake haina uwezo, atapigwa vita kwenye familia nzima. Wewe umekusha kuoa mpaka uje hapo bwana, tafuta wenzako. Kuna watu wanakwenda mbio kuhakikisha kwamba hamuoi huyo. Kwa nini huyu maskini? Lakini mtu analia ahadi yake peleke msikitini huko. Sisi hatuna shida hiyo. Kuna watu wako katika utaratibu huo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hili likifanyika, uharibifu ni mkubwa sana, mtihani itatokea kwenye familia hizo, hamtasalimika. Takum fitnatun fil ard wa fasadun kabir. Ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kuna watu katika wazee, ukisema wazee ni wale walezi, wazazi. Sisemi wazee kiumri kwamba lazima awe mzee na miaka 80 au miaka 70, na kusudia uzee kwamba yeye ndiye baba, yeye ndiyo ami, ndiye mjomba, ndiye nani, mama, shangazi, wao ndio wenye jambo. Wazee wameliharibu hili jambo kwa sababu hawakuutazama msingi huu. Wakawa wengine wanaozeshana kwa sababu huyu ni mtu wa kabila letu, wakaangalia makabila, sisi Waarabu, kwa hiyo tutaozeshana Waarabu wenyewe kwa wenyewe. Hata kama Mwarabu huyu aliyekuja kuoa ni mla mirungi, ataozeshwa, haswali, ataozeshwa, si Mwarabu mwenzetu tena. Waarabu wakawa waangalia, na kwa mifano makabila yote hapo ni mfano nautoa. Huyu Mwarabu wa wapi? Ataangaliwa ni Mwarabu kutoka mahali gani. Pia kama ni sehemu nyingine hatapewa mke. Watu wakaangalia Uarabu.
Kwenye Uarabu, sisi ni Waarabu wa sehemu fulani, lakini huyu kabila gani huyu? Uharibifu ukatokea hapo. Hivyo hivyo kwenye makabila yasiyokuwa ya Kiarabu. Kwani huyu Msambaa mwenzetu huyu? Huyu si Msambaa mwenzetu. Huyu Msambaa wapi? Huyu Msambaa. Basi watu wakanyimana wake kwa sababu ya Usambaa, wakanyimana wake kwa sababu ya ubondei, wakanyimana wake kwa sababu mbalimbali za kiukabila na utabaka. Watu wakaangalia makabila, tabaka, rangi, sivyo vitu ambavyo ametuwekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sivyo. Hivi sasa mara nyingi mambo ya utabaka, mambo ya rangi haya na ukabila yameweza kufifia. Kinachoangaliwa ni pesa. Unazo ngapi wewe? Kisha sifia kwamba yule bwana mashaallah ana mradi huu, ona mradi fulani, ule ni mtu fulani, ule ni nini fulani, kile cha mtu fulani, ona mali fulani. Basi wewe kaoa unakotaka utapata. Wanaozeshwa watu, lakini kubwa ni mali. Tena wakati mwingine wazazi wakamlazimisha mtoto kwamba lazima aolewe, wewe lazima uolewe na mtu fulani. Utaona labda baba amtakia mwanawe kheri kweli kweli, kumbe kuna kitu kashapiga hesabu ndefu kabisa na majibu ameyapata, kweli lazima mtoto aolewe. Kwa hiyo utaratibu huu umetuvunjia mwelekeo wa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utamjuaje mtu kwamba huyu ana dini? Sheria ya Kiislamu ikaweka utaratibu, unapotaka kwenda kuposa mahali au anapokuja kwako mtu kuposa binti yako au dada yako au yoyote ambaye yuko chini ya himaya yako, sheria imekupa utaratibu wa kuweza kulijua hilo. Ni lazima apate tazkia ya watu wa dini, watu waliomjua. Wewe watakiwa, umepewa fursa ya kufanya ujasusi kwake na kumchunguza huyu mtu ni nani. Sheria ya Kiislamu imekupa nafasi hiyo kuuliza, na wale wanaouliza sheria yawaambia kuweni wa kweli, yale ya mambo mabaya au mazuri alionayo yote yatajeni. Kwa hiyo wewe ukienda kuposa mahali, mimi kama mzazi nitataka kujua wewe ni nani, tabia yako, msimamo wako, mwelekeo wako katika dini, wewe uko vipi. Sitakuuliza wewe, nitatumia watu wengine kutaka kujua huyu vipi, wale wanaokujua, marafiki zako na mahali unapoishi, nataka kujua habari zako, swala la dini, maadili. Sasa nikamwambia bwana huyu mashallah ni mtu mpole, ana heshima, lakini avuta bangi huyu kweli kweli, tena mvuta bangi mzuri na au huyu mlevi, au huyu ni tariku swala, haswali huyu, au huyu ni mtu wa kutaamali na riba, huyu miamala yake ni ya riba, huyu ni jambazi, huyu hapa mjini yupo kazi yake ni utapeli tu, amtapeli huyu kamtapeli yule. Usione kwamba ana nyumba na hivi, vyote ni utapeli tu, ni mdanganyifu, laghai huyu. Umenielewa? Kwa hiyo wewe watakiwa upate kamili habari kamili za mtu huyo. Hakuna mtu ambaye amesalimika 100% kwamba huyu hana dhambi hata moja. Huwezi kumpata mtu wa aina hii, lakini waangalia tabia. Tabia ni kitu mbali na kukosea ni kitu mbali. Kuna mwingine hiyo ndio tabia yake, haachi. Na mwingine upepo umemkumba tukateleza kwenye jambo hili, amefanya makosa. Hayo ni mambo mengine. Nadhani katika hili tunaelewana. Kwa hiyo wewe ukishapata habari kamili za mwanamume huyu, kijana huyu, basi wewe weka katika mizani ya kisheria, huyu ni mpe mke au nisimpe. Usiulize watu tu mtaani, vipi? Ah, mashallah ana dini yule. Hawajui dini nini hao. Labda waona mtu akivaa kanzu ndio dini tayari, kaswali Ijumaa hadi Ijumaa ndio dini tayari. Hawajui maana ya dini nini hawa. Hivyo hivyo kwa upande wa mwanamke, una haki ya wewe kutaka kujua habari, huyu mwanamke ni vipi, ikoje, na tabia zake, mwenendo wake, msimamo wake. Sheria imekupa fursa hiyo ili uweze kutekeleza amri ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam.
Fadhfar bidhati din. Idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Ukiukiuka msingi huu, yatakayokusibu kwenye ndoa usilalamike, usilie na mtu, kwa sababu tayari ushapetuka maagizo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ashatwambia mitihani na uharibifu ni lazima vitatokea. Tayib, mtu yuko sawa. Kama mtu muovu, mwanamke muovu, basi laiki yake ni kuozeshwa mwanamume muovu. Huyu mlevi, akija mlevi mwenzake muozeshe. Alkhabithatu lilkhabithin walkhabithuna lilkhabithat. Wanawake wachafu wabaya ni haki na stahiki ya wanaume wabaya, wanaume wachafu. Hao ndio wenzao. Na wanaume wachafu wenzao ni wanawake wachafu. Hao ndio wenzao. Qur'ani shagawa tayari. Kwa hiyo ni lazima msingi huu uchungwe, kwa sababu kuna watu kwambia yeye ni mtu wa maadili mabovu kabisa, kwambia mimi nataka mwanamke mzuri mwenye dini. Anataka mwanamke mwenye dini. Ah, wewe una dini wewe? Mimi nataka mtu ambaye tayari shaifa kasoma madrasa kidogo. Wewe, Allah atuambia katika surati An-Nur, al-khabithatu lil-khabithin wal-khabithuna lil-khabithat wat-tayyibatu lit-tayyibin wat-tayyibuna lit-tayyibat. Wanawake wachafu wenzao wanaonasibiana nao ni wanaume wachafu kitabia, wale watu ndio kufu yake, ndio watu wanaofanana naye. La yashabu albid'i illa mithlahu, mzushi asubiani na mtu na mwenzake mfano wake. Sasa wewe ukaukiuka utaratibu huu kwa sababu ya vitu vingine, kwa sababu ya mali, kwa sababu ya uzuri, kwa sababu ya cheo, kwa sababu ya ukoo, hapo ndipo unapoharibu. Niondoke katika sehemu hii. Hapa pana maneno mengi na maudhui yote waweza kuimaliza hapa tu, na hapa ni katika kutafuta mke tu na uchumba basi, tayari tushapakiuka. Leo watoto wa kike hawataki kutafutiwa wachumba na wazazi wao, kwa sababu wazazi wao tayari walishaharibu msingi huu. Wao wanaangalia vitu vingine, kwa hiyo wao hawataki. Hata kama mume wa kheri yeye hamtaki, amtaka mume wake yeye anemjua yeye. Watoto wa kike wa zama hizi wamekuwa namna hiyo, na watoto wa kiume pia vile vile. Anaweza kubishana na baba yake, akabishana na mama yake, kwa sababu tayari ana mtu wake anayemtaka. Na hawa wazazi kwa sababu tayari walishakosea, waliwaingiza watoto wao, baadhi yao waliingiza watoto wao katika ndoa ambazo hazina maslahi katika dini, zina maslahi na matumbo yao tu, wakapata matatizo mengi kule. Kwa hiyo waona, waambiwa, angalia fulani alipewa kadha, angalia fulani kaozeshwa na baba yake, akili angalia ilivyokuwa. Bwana mume sasa hivi mtafute mwenyewe. Wamtafutaje? Wenyewe watu wanavyotafutana kwanza wanajaribiana kwanza, atafaa fai, miaka miwili mitatu anamwangalia, hebu nitumie 50,000 hapo, mume katuma, ehe, tena ajaribiwa, fanya hivi, ah, kumbe huyu afaa. Atamjaribu katika baadhi ya mambo kwamba sasa huyu naweza kumpeleka, huyu atanifaa huyu, kumbe hana kauli kwangu. Na mke na mume na hivyo hivyo ana mambo yake anayomtaja mke, lakini tayari watu wanajaribiana. Allahu almusta'an, Allahu almusta'an. Hii ndiyo hali watu waliofikia hivi leo. Pamoja na mazingira kuharibika, lakini wazazi wana nafasi kubwa katika kuliharibu jambo hili. Wakati mwingine unaweza ukalifanya jambo hilo lillahi rabbil alamin kwa nia njema kabisa, na ukaufuata utaratibu, Allah akatia mtihani ndani yake. Inawezekana ukamdhania kijana huyu ni mwema, ni mtu mzuri, hana shida, hana hivi, ulifuatilia habari zake, mkawaozesha kwa misingi ya dini. Inawezekana ikatokea mtihani, hilo sio kwamba haliwezekani, inawezekana, lakini ni jambo la nadra.
Sasa baada ya hapo, kutoka baadhi ya makabila au baadhi ya watu watakwambia sasa, posa sasa mahari. Katika sehemu nyingine ambayo watu wanakosea, wanamukhalifu Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtu anaweza kuleta akaambiwa mahari tunataka kwanza mahari binti, akatajiwa baadhi ya vitu, pesa nyingi au kidogo, wewe itakavyokuwa, lakini ukatajiwa tunataka pesa au tunataka dhahabu au tunataka furniture mathalan, kitu fulani na kitu fulani na pesa juu. Haya, mkaja na kilemba, sawa. Lakini katika hivyo utakavyoleta, ulete na debe la pombe. Pombe tena? Ndio mila yetu sisi Wabondei. Lete pombe, debe la pombe la wazee. Nataja Wabondei kwa sababu mji wao huu. Kwa hiyo ndio mila yetu sisi. Lete debe la pombe. Siku hizi hakuna tena. Lete debe la pombe. Sasa debe la pombe na sisi Waislamu, mila. Sasa makabila mengine nao wana mila nyingine na vitu vyao vya haramu. Wana vitu vyao vingine na vitu vya haramu na utaratibu wa haramu, kinyume na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na pengine ndoa ikavunjika kwa sababu wewe hukukubali kuleta kitu hicho, na hutaki kukubali, usikubali. Wengine wanasema basi bwana, unajua sababu jambo hili wazee washaliingilia, wewe hata usilete, lete pesa tu tutanunua wenyewe sisi. Pia usitoe. Maadamu ushaona kwamba hizi ni pesa zinanunuliwa kitu cha haramu na wamesarih, wamekwambia kwa uwazi wala hawakukuficha, lipige vita jambo hilo, likatae. Achana na mila katika hili, kwa sababu jambo la ndoa ni ibada. Walaqad arsalna rusulan min qablik waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya wama kana lirasulin an ya'tiya biayatin illa biidhnillah likulli ajalin kitab. Kwa hiyo usikubali kufuata mila katika jambo la dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni ibada. Katika nikitoka hapo, ukija katika jambo la ndoa lenyewe sasa, kuna baadhi ya watu wanadanganywa na baadhi ya waalimu wenye sura za dini. Kweli watu wa dini, pengine imamu wa msikiti, shekhe katika mtaa, shekhe kwenye kijiji, yeye ndio mwalimu afundisha watu madrasa, au aozesha ndoa zao, awasikia maiti wao. Sasa anashirikishwa shekhe kama shekhe kwenye mtaa au kwenye familia, bwana mtoto mwenetu kapata mchumba, kuna hivi na hivi. Ataambia kwanza tuangalie nyota zao vipi hapa, tuangalie saa, saa ya kuozesha tuangalie. Wenyewe wanaita manazil. Manazil ni ramli, hakuna kitu cha manazil. Manazil ni ramli, wamepa jina jingine. Wanataka kupiga ramli katika jambo la ibada. Yani kama vile wewe upige ramli kwamba tukaswali msikiti gani, yani tupige ramli hapa, tukaswali wapi? Alafu piga ramli kwamba twende tukaswali Majengo au tuswalini Ngwaru. Ramli na ibada wapi kwa wapi? Yani ibada alafu ipigie ramli. Hii ramli si ndio ile iliyokatazwa kwenye Qur'an? Hurrimat alaykumul maytatu waddamu wa lahmul khinziri wama uhilla lighairi llahi bihi walmunkhaniqatu walmawqudhatu walmutaraddiyatu wannatihatu wama akala as-sab'u illa ma dhakkaytum wama dhubiha ala an-nusubi wa an tastaqsimu bil azlam. Al-istiqsam bil azlam, kutaka vigawanyo kwa kutumia mahonza, vibao maalum vya kupigia ramli. Au inna ya ayyuhalladhina amanu innama al-khamru wal-maisiru wal-ansab wal-azlam rijsun min amali ash-shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Al-Maida. Na ile aya itangulia pia ni Maida mwanzoni. Anasema Allah, hakika si vingine, mambo si hayako vingine, yako hivi. Pombe, innamal khamru wal maisiru, na kamari, innamal khamru wal maisiru wal ansabu, na mizimu.
Mizimu, masanamu na mizimu, wal azlam, na ramli, rijsun min amali shaitan, ni uchafu katika amali za shaitan. Fajtanibuhu la'allakum tuflihun, jiepusheni navyo hivyo ili mfaulu. Kama mkujiepusha na vitu hivyo hamwezi kufaulu. Hiyo ramli si ndio ile anayosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ata arrafan au kahina fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Yeyote atakayemwendea arraf, mpiga ramli kwa kutumia vibao au kiganja au kwa kuchora chini, au kahina, au mwenye kutumia makuhani, anatumia mashayatini wanamletea habari, ana mashetani yake, mashetani amemwamrisha avae mapete, vaa hili na hili, ukitaka habari tia maji kwenye chungu, fanya hivi. Atazama pale kwenye chungu, sasa hapa, kwa sababu ana kitabu chake chaitwa Saatul Khabar, ana Afaqul Ghazali tayari kashaitumia, au Shamsul Maarif al-Kubra chamuonyesha kwamba sasa bana, hapo kitazama pale, hapa pana nuksi, hapa hii siku hii haifai. Kwa hiyo anaweza kuahirisha. Wewe una mipango yako mume kutaka kwenda kuoa, kwamba nitakuja kuoa bwana siku ya Alhamisi, nitakuja kuoa siku ya Jumamosi au Ijumaa, lakini mzee kule tayari kashatibua mambo kwa sababu ya nyungu alionayo pale, amwambia hapana, siku hii mbaya, waambieni waje hawa Ijumaa baada alfajiri tu ndoa, au waje Jumatatu hawa adhuhuri. Jamani kazini mimi hapo, ndoa saa adhuhuri, ndoa kabla alfajiri, tayari watu washatazama ramli, washapiga ramli. Mtume anasema yule ambaye atamwendea arraf au kuhani, mpiga ramli au kuhani, akamsadikisha anayoyasema, basi ameyakufuru yaliyoteremshwa juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kuna Uislamu tena hapo wa wewe kujinasibu nao wakati ushamkufuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man ata arrafan au kahina fasalahu an shay'in, atakayemwendea arraf, mpiga ramli au kuhani, akamuuliza kitu chochote kile, lam tuqbal lahu salatuhu 40 yawma, swala yake haitakubaliwa siku 40. Swala yako ukiswali haikubaliwi siku 40 kwa sababu ulikwenda kwa mpiga ramli ukamuuliza tu eti nataka kujua kitu kadha kadha, swala yako haikubaliwi siku 40. Ukimsadikisha tu taire, umemkufuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mganga haambiwi kinyume, taire kila kitu, wewe sijui hivi na hivi, taire ndio sasa tawile, ushasadikisha. Sasa ndoa yapigiwa ramli, watu waita manazil. Ndoa nyingi unazozifuatilia humu zapigiwa ramli, na wanaopiga ramli ni watu wanaonekana ni watu wa dini, lakini wallahi wanafanya dili katika dini, kwa sababu hakuna kitu hichi. Niondoke hapo kwa haraka. Kadhalika katika mambo yasiyofaa ambayo sasa haya ndio yamedhihiri kwa kiasi kikubwa siku hizi, ndoa za Kiislamu kutakuwepo pombe, lazima ziwepo, kwa sababu kuna watu wanywa pombe. Kwa hiyo umealika watu, wamekuja, wamekusanyika, umeweka maturubai, umeweka viti, au umekwenda kwenye holi, umekodisha holi fulani. Kwa hiyo utawaalika watu, majirani, marafiki, ndugu zako Waislamu na wasiokuwa Waislamu, pengine familia ina mchanganyiko na wao wana marafiki zao, wengine watu wa kazini huko wamewaalika. Sasa tuna wageni wetu waalikwa, watakunywa maji tu, watakunywa soda tu. Kuna watu wengine wapenda bia wenyewe, lete kreti za bia. Na mwingine anaweza kudhamini hasa, bwana mimi nitakuja lakini bia juu yangu, ili mradi tu jambo lile aliharibu, zaletwa bia pale bwana. Ndoa za Kiislamu watu wanakunywa pombe. Katika ndoa za Kiislamu hii leo kuna khamr, ramli ipo, na pombe pia ipo. Kadhalika miingiliano na mikusanyiko ya wanawake na wanaume. Wanawake watakuja pale, ndio siku ya kuvaa kinyume na Uislamu. Watu wamejiwekea utaratibu kwamba siku ya harusi haina neno. Leo si siku harusi ya mwana leo Leo siku ya harusi ya ndugu yetu, ya mdogo wetu, aolewa au aoa. Basi hata wewe kama ni baba una msimamo wako, mama kajipara vizuri, amevaa dera lake au amevaa sare yake, huna cha kumwambia kwamba usitoke hivyo, vaa Kiislamu. Nakwambia sasa mimi nitakwenda kwenye sherehe na juba, nitakwenda kwenye sherehe na ninja hii. Sherehe ni sherehe bwana. Ulikuwa sijajua. Nenda bwana. Mwanamke atoka anavyojua yeye, wakifika kule wanalewa au wengine hawalewi, lakini watacheza pale. Yani ajabu kabisa. Watu watachukuliwa ma moving camera pale, wanawake wanachukuliwa picha, yule mama fulani, yule mke wa mzee fulani, angalia anavyofanya, angalia watu wanavyocheza, angalia vile watu wanachukua warusha kwenye mitandao. Waangalia, huyu si mama fulani, si ndiye huyo, silimruhusu. Mbona wacheza na mtu fulani, mbona wacheza hivi hao? Kwa sababu kucheza kwake sio shida, ni kwa nini acheza na fulani? Na wengine waenda na wake zao bwana kwenye maholi, na wao wakavaa masuti, wake wakavaa wanavyojua kuvaa, watu wacheza, alafu mapokezana wake. Sasa wewe mke wako unacheza na yule, na wewe unacheza na mke wa jirani yako, basi watu wacheza tu, wamekuwa kama ng'ombe na mbuzi na nguruwe, kila yani watu balaa. Ndoa za Kiislamu za Waislamu zimefika hivyo. Sizungumzi kitu ambacho hakipo. Haya ni mambo yapo yafanyika katika jamii yetu. Sasa ukiangalia hii si ibada. Mbona ibada hii imebadilika, imekuwa kiasi hiki? Tunasema kuna watu ndani yetu sisi Waislamu, ndani yetu sisi katika jamii zetu sisi, wanafanya bidii, wanatoa juhudi zao kubwa kabisa kuhakikisha ndoa inatoka kwenye ibada inakwenda kwenye ada. Ndoa inatoka kwenye ibada inakwenda katika mila. Ndoa inatoka kwenye Uislamu inakwenda kwenye Ukristo. Kuna watu wana juhudi za maksudi. Sasa kuna baadhi ya Waislamu kwa kuwa hawajitambui waona sawa vile, lakini wallahi si sawa. Ile ni kumkosea adabu Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Ile ni kutangaza vita na Allah na mtume wake. Sasa sikwambie hawa maharusi watakaokuja katika ile hafla, wameletwa pale, wataletwa na matarumbeta, wataletwa na magoma zitapigwa, pengine matarumbeta yataletwa kutoka kanisani na wapigaji kutoka kanisani, hata itoke msikitini kama kuna matarumbeta, lakini matarumbeta tu yatakuletwa pale, watu watapiga vinanda, bibi na bwana watatoka, watacheza mbele za watu, makwapa yako nje, mgongo uko nje, mapaja yako nje, kavaa lakini yuko uchi, ni bibi harusi wewe. Kavaa nguo imepasuliwa mpaka huku juu, makwapa yako wazi, mgongo uko wazi, nywele usiseme, iko mbele ya baba mkwe na mama mkwe, marafiki na nani, kila mmoja ajua kwamba mwanamke huyu yuko hivi. Anatoka atacheza pale, watalishana keki, watalishana hiki, watafanya hivi mbele za watu. Haya zimewatoka Waislamu. Na watu wamekaa wengine waangalia. Na isitoshe hata nyinyi ambao hamkuhudhuria, mkitaka mtatuona kwenye mitandao huko. Itachukuliwa video kamili itarushwa huko. Angalieni huko harusi ya wapi ya mweza hiyo. Imefana kweli kweli. Mashaallah, Mungu abariki. Angalia ukichaa huu. Sasa hapo mtu anaibariki ndoa ambayo anaasiwa Allah subhanahu wa ta'ala na kushangilia kuona ya maana, mashaallah, watu wamefurahi, watu wamekula, watu wamekunywa, watu wamecheza, bwana harusi kapendeza, bibi harusi amependeza, mashaallah. Na mwenye ataka kumbukumbu yake katika picha yake, katika kumbukumbu ya harusi yake bibi harusi, pengine akaweka kwenye profile yake, akaweka katika mtandao wake Instagram picha zake zote za harusi, watu waone huko duniani. Si Allah ndiye anatuamrisha sisi, anatuambia ya ayuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihin. Si huyu Mtume swalla sallam ndio anaambiwa na Qur'an. Muongozo wetu sisi si Qur'an. Ewe nabii, waambie, qul li azwajika, waambie wake zako, wa banatika, na watoto wako wa kike. Qul li azwajika wa banatika wa nisa'i Almu'minin, na waambie wanawake wa waumini. Wanawake wa waumini ataingia mke wangu, mke wako, dada yangu, dada yako, mama yangu, mama yako, wote ambao ni waumini, waambie wafanye nini? Yudinina alaihinna min jalabibihin, waziteremshe juu yao jalabibi zao, wavae kwa sitara, waambie hivyo. Sasa mbona sisi twakiuka? Sasa ndio pale ndoa zinapokuwa zimeharibika, kwa maana ya kwamba Allah huleta mitihani. Ndoa haziwezi kutulizana, ndoa haziwezi kuwa na baraka, ndoa haziwezi kuwa zenye kheri ndani yake ikiwa tayari mifumo tunayoifanya ni mibovu ya kumkhalifu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa masikitiko sasa, mimi masikitiko yangu makubwa yako hapa. Kuna baadhi ya watu wanabeba sura ya dini, wanawaambia wale watu ambao wanawasikiliza wao, wateja wao. Maana ya Waislamu wale wa kawaida ambao hawajui mambo ya dini ni wateja kwa hawa baadhi ya watu wanaonekana ni viongozi wa dini, hawa ni wateja wao. Wale msiwasikilize, wale wana misimamo mikali, wana misimamo mikali wale wataka dini tu. Sasa wewe ambaye huna msimamo mkali, msimamo wako ni poa, msimamo wako wa kawaida, lakini wadai ni Uislamu, haya ambayo yanafanyika na utaratibu huu ni halali ni haramu? Hivi wanawake wanavotoka hadharani pakafungwa maspika makubwa makubwa na miziki mikubwa mikubwa, zikapigwa taarabu hapo na mabolingo sio na nini na vitu gani, watu wakatifuka wakacheza hapo na wakina mama wakaadhirika, ni halali haramu? Sasa mbona ukatazi wewe? Mbona mashekhe mko kimya? Eti baada ya hapo watu wanaweza kupiga ngoma zao usiku kucha, alafu ukaalikwa pale shekhe wewe wa mtaa, ukaenda pale ambao sasa hivi tunasoma maulidi kidogo, zima mziki, mashehe wamekuja, wazima mziki. Wakati uko hapo jirani ulikuwa usikia mziki wote na wajua kwamba pigwa mziki pale, wakaa pale Allahu ya Allahu ya Allah, waanza kusoma pale, wawaombea wale, watia ubani, wapige dufu zako, waimba, wacheza, mwapewa wali, si maandazi, wala mwenda zenu. Watu washa mziki wao, waendelea kama kawaida. Yani wanawafanya kama kituko fulani hivi. Kwani hawa si wawaite wanamuziki wenzao waje waozeshe? Mbona hizi ndoa wazipeleka misikitini, hizi ndoa waita mashehe, alafu mambo ya ndoa wanayofanya mpaka kuitwa mashehe kwamba ni ibada hii, mpaka kuitwa waalimu ni ibada hii, mpaka watu kuruhusu ende msikitini ni ibada hii. Sasa si wawaite wanamuziki waje waozeshe? Hawa wavuta bangi, walevi na nani waje waozeshe, wamalize mambo yao kimziki mziki hivyo hivyo. Wawaite wazee wa matambiko huko waje waozeshe. Nyinyi mashehe mwafuata nini? Lakini kote huku ni kutaka kuidharau na kuidhalilisha dini. Sasa mimi nilikuwa ushauri nasema hawa ambao wanayasimamia mambo haya, kama wewe ni mzazi, kama wewe ni mlezi, wewe una masuhulia katika familia yako, unasikilizwa. Ukitaka kuifanya ndoa yako kama ibada, unataka kumwozesha mtoto wako kama ibada, basi ifanye ibada vile ilivyokuwa imepangwa katika Uislamu. Achana na mambo yote. Na ukitaka kuifanya ndoa yako ada na mila, basi usihusishe na Waislamu. Fanya na mila zako huko, muoane kimila. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unazingatia ndoa za kimila. Ozesheni huko kwenye mila zenu za babu zenu, msiozeshane Kiislamu. Pelekeni huko, lakini msitake kuchanganya dini na mila zenu, mkazipasisha mila zenu kwa nguvu ya dini. Msifanye hivyo. Na hivi ndivyo walikuwa wakifanya Mayahudi. Allah subhanahu wa ta'ala akawakataza, wala talbisu alhaqa bilbatil wa taktumu alhaqa wa antum ta'lamun, msichanganye haki na batil, jambo la haki alafu malipisha nguo ya batil, msifanye hivyo, na mkao mwaificha haki na hali ya kuwa nyinyi mwajua. Mujitama umeoza. Yanayotusibu katika ndoa zetu ni matunda ya yale tunayofanya kwa mikono yetu. Kwa hiyo watu wanaishi ndani ya ndoa, siku ya kwanza tu wakishaingia kwenye ndoa, ya pili, ya tatu, wakikaa wiki hawa, Hawajakorofishana, ni fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ndoa zinakwenda kwa kuyumba, hazina ile mawaddatan wa rahma iliyosemwa katika Qur'ani, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameweka mawadda na rahma katika ndoa za siku hizi. Hilo jambo alipo. Au litaskunu ilaiha, sakina katika ndoa nyingi hazipo. Nyumba zimewafunika watu tu, lakini yanayoendelea ndani ya nyumba ni akbar, ni mambo makubwa ya aibu, mambo mabaya, mambo mwanamke anatamani atatoka lini kwenye ndoa yake. Hili dude hili, hili jana dume hili litakufa lini hili, mimi niepukane nalo, afadhali ningepata mume kama fulani. Mtu yuko ndani ya ndoa na mume wake pengine ashazaa mtoto wa kwanza, wa pili, atamani laiti angepata mume kama fulani, amfikirie mume wa mwenzie. Mwenzake kapata innahu ladhu hadhin adhim, wallahi kapata bahati kubwa sana, mimi nipata jitu hili, mimi namuona mtu wa dini, ustadhi, au namuona kadha, nilikuwa namuona mstaarabu, kumbe yuko hivi. Kuna watu wanajuta kwenye ndoa zao, na ndio wengi wengi kabisa, si watu wachache, watu wengi. Leo wakisimamishwa watu 150, utakuta asilimia kubwa ya wanawake wanahisi moto katika nyumba zao, wanakaa wavumilie, tutafanyaje? Sasa mimi nina watoto tayari, watoto wangu watahangaika, wazee wangu washakuwa watu wazima, hawawezi kunitazama, ngoja nivumilie tulidude. Kuna watu wao wanachukuliwa hivyo na wake zao, na kuna wanaume nao wao wanaishi kwenye moto kwa wake zao. Anashangaa, ilikuwaje mimi nikamuoa huyu mwanamke huyu, mbona tabu? Yani kesi na mashtaka ni mengi, na anatishiwa, ukileta mchezo na kupeleka polisi, na ukileta hivi kuna mahakamani. Kwanza nyumba tumejenga sote, ona do, hii nyumba mimi nitaikosa hapa, mimi nitakupeleka ustawi wa jamii. Kwa hiyo basi bwana, ishi na hivi basi, yatulia bwana. Wanawake wamekuwa moto katika nyumba zao, tayari washatumia nafasi hiyo. Na ukileta mchezo kweli, usema mimi naongeza mke, tayari ustawi wa jamii, anakwenda mahakamani, nataka talaka yangu, tugawe nyumba. No, hii nyumba yangu sasa mimi nikuta nayo hii. Ambaye tugawe kwa sababu tumeshirikiana kwenye kujenga. Watu wanaogopa wake zao sasa. Ndoa zimeingia, watu wanakaa tu, wanaishi tu. Na ndio maana kuna watu nyumbani hakuwaweki. Akitoka alfajiri kisingizio cha kazi, atakwenda huku kukaa, atarudi saa 4 saa 5, akija ananyata, amelala au bado. Aogopa nyumbani mke wake. Kwa hiyo hana raha nyumbani, kwamba ana shauku kwamba ngoja niwahi kurudi nyumbani kwanza, acha nifunge haraka haraka niwahi nyumbani. Nyumbani kuna raha gani? Raha iko maskani, raha iko mtaani. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja limadha litaskunu ilayha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah subhanahu wa ta'ala asema miongoni mwa aya zake na alama zake ni kujalia katika nafsi zenu wake. An khalaqa lakum min anfusikum azwaja, kwa kuwaumbieni nyinyi kutokana na nafsi zenu wake. Limadha litaskunu ilaiha, ili mtulizane, mpate utulivu kwao. Utulivu haupo kwa sababu misingi ya ndoa tangu mwanzo mpaka umeingia katika ndoa haiko sawa sawa. Huwezi kupata utulivu kwenye ndoa yako. Kwa hiyo ukisikiliza hivi sasa, na sisi kwa kuwa tunaonekana ni viongozi viongozi hivi katika mjitama, tupokea kesi. Haya, umsikilize mke anavyoeleza, alafu umsikilize mume anavyoeleza. Balaa, kila mmoja ana mabalaa. Utaona hawa watu waishi vipi hao, siende vitani tu. Yaani vita. Si mke na mume. Mbona sasa huyu vipi? Mbona hivi? Lakini ni vita vya aibu kabisa. Allah ameondosha baraka, ameondosha kheri, mpaka kuna watu wanachukia ndoa leo. Niolewe kazi gani mwanamke sasa? Tabu tu. Nitajizalia nyewe watoto wangu, nitapata watoto wangu wawili, nitapata mbegu hii, nitapata mbegu ya Kichina, mbegu ya Kiswahili, na basi watoto wangu wawili watatu wanitosha. Kuna watu wanahitari kutokuolewa kwa sababu ya madhila waliokuta katika ndoa au yaliyowakuta wenzao katika ndoa. Wanasimuliwa wana kuna hivi na hivi na hivi na hivi. Na kuna watu katika wanaume hawataki kuoa kwa sababu tayari wajua kuna madhila wanayopata watu katika ndoa zao, au kwa kuwa wao tabia zao hawataweza kukaa na wake katika ndoa.
Kwa hiyo atazaa hapa, atazaa kule, atazaa, aishi tu hivyo hivyo mpaka umri umeisha, anaondoka duniani wa huwa zanin. Naudhu billahi min dhalik. Kwa hiyo haya maisha haya ya ndoa hivi sasa, sizungumzii vijana mpaka wazee. Wazee wa leo ukipata taarifa zao za ndoa ni mambo ya ajabu. Kwa nini? Kwa sababu msingi alioweka Mtume sallallahu alaihi wasallam watu tayari washauvunja. Muongozo wa Qur'ani na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wameyakiuka. Kwa hiyo maisha yamekuwa ni maisha ya kipagani au maisha ya Kikristo, muongozo wa Uislamu haupo tena. Sasa sikwambii baada ya hapo na hizo talaka zinazotokea, watu wakaachana tu bila ya kuangalia utaratibu. Sasa muda kwa sababu umekwenda, sitaendelea kwenye kuyaeleza haya. Lakini hili la maisha ya ndoa hili lina habari nyingi sana. Na wakumbusha tu kwa sababu mnayo nyinyi. Kama sio wote, baadhi yenu, lakini ni mambo mwaishi nayo kwenye nyumba zenu. Kuna hili, kuna hili, kuna hili, kuna lile, kuna lile. Mke wako yuko hivi na hivi na hivi na hivi, wewe uko hivi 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 hivi. Na Allah akatia mitihani pia kwa wanaume. Leo wanaume wengi hawawezi kuwahudumia wake zao. Hili ni tatizo lipo, ni balaa limekuja, lakini kwa sababu ya madhambi. Nikisema hivi watu wakubwa wananielewa. Ni mtihani kabisa, hawawezi. Wakina mama majumbani huko walalama, hawapati huduma kutoka kwa waume zao. Sidhani kwamba ni hivi hivi tu jambo limekuja. Angalia kwa undani kabisa, kuna kitu kipo. Kwa hiyo leo wewe ukitaka kupata pesa nyingi, chukua tu maji haya, yatie glucose ndani, nusu chupa hii waweka pale, wapanga panga nini, dawa za nguvu za kiume, chupa shilingi 5,000. Wewe utakula tu. Kenda kwa mama yoyo pale, nataka ile dawa ile, akupa hiyo. Sina kifua, akupa hiyo hiyo. Sina ile dawa yetu, akupa hiyo hiyo. Ashajua hawa watu wamevurugwa akili zao, wamevurugwa. Sasa si mambo ya kucheka, lakini madhambi yapo. Hakuna balaa linashuka kwa watu ila bidhambin, na haliondoshi balaa ila bitaubatin. Sasa mifumo yetu imebadilika, dini tuipiga vita, maksudi dhahiri shahir. Mambo ya ndoa tumewaachia wakina mama, ndio wapeleke wao wapange. Hii ngoma imekuja kutoka wapi? Kina mama ndio wamepanga mambo haya. Majamvi haya yametoka wapi? Wakina mama ndio wamepanga mambo haya. Wewe kazi yako wewe ni kuhakikisha watu wamekula pilau. Mambo mengine tuachie sisi, wanawake wanawaambia wanaume, mambo mengine tuachie sisi. Na kweli wanawake watakusanyika hapo, yataimbwa manyimbo, yatapigwa miziki, na siku hizi wenyewe kishakusanyika hapo, Wakristo, Waislamu, asalamu alaykum Waislamu, Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo. Ndani ya ndoa za Waislamu mambo haya na mikusanyiko yao, kwa sababu mashehe wao pia wako hivyo. Dini tuipeleka wapi? Kama tunataka dini na ibada, tuipelekeni kiibada. Sasa wengine wanabeza sana kwa kebei. Imekuwa harusi kama msiba bwana. Hakuna sherehe. Hapo hakuna sherehe kwamba hakuna pombe. Hakuna sherehe, hakuna ngoma. Wanawake hawajavaa uchi, yani hawajatoka uchi, ndio hakuna sherehe hapo. Kwamba watu sasa sherehe, hamna sherehe bwana. Harusi ya vipi bwana? Mimi siwezi kumfanyia mtoto wangu harusi namna hiyo bwana. Na atakuwa sijamtendea haki. Hujamtendea haki mtoto wako kwa kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Subiri mabalaa yatakayompata kwenye ndoa yake. Subiri, kwa sababu wewe ndio uliofanya uchimbi huu. Allah subhanahu wa ta'ala azibariki ndoa za Waislamu, zile zilizofuata misingi ya Kiislamu, azitie baraka, azitie masikizano, upendo, huruma, kizazi chema na maisha yaliyokuwa mazuri. Na wale ambao ndoa zao hawakutaka kufuata utaratibu wa Kiislamu, Allah awazindue watu hao warudi katika usawa, awatengenezee na wao pale palipoharibika na aziongoze nyoyo zao. Lakini wale wanaoendelea kufanya inadi katika jambo hili na kufanya ukinzani na dini ya Allah, wakaleta upinzani kama kutaka kuwakomoa watu fulani, wakamwasi Allah dhahiri shahiri, ewe Allah, sitakuachia wewe, Wewe hushindi kwao, waonyeshe uwezo wako ya Allah. Nazungumza wale wanaofanya jambo kwa inadi, ama wale ambao hawajui wameeleweshwa lakini wakafanya makosa, waruzuku Allah uongofu, waongoke katika njia sawa sawa, waione haki, waachane na upuuzi, na yale makosa waliyofanya wayajutie waliyofanya. Na wale ambao wamesimama kupingana na sheria hii, basi Allah, wewe hushindi nao, wewe jambo lao uliweza. Na waasihim baina yadaik, utosi zao na vichwa vyao viko mbele katika mikono yako ya Allah ya Azizu ya Ghaffar. Allah inusuru dini yake au nusuru waja wake waumini. Allahumma ansur dinaka wa kitabaka wa sunnata nabiyik wa ibadaka almu'minin. Tutafikia hapa mwisho. Maisha ya ndoa ni safari ndefu, sitaweza kuendelea. Haya yametosheleza. Subhanakallahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Hakuna maswali.